Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara. Sauti ya mkulima, sauti ya maendeleo, ngoma ya juhudi inatufikisha mbali. Tunajenga leo.
Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni Donge Pale, na kilichotuleta leo hapa ni mradi ule ule wa FOLUR ambao unafanya kazi zake mkoa huu wa Kaskazini Unguja, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya wakulima ambao wanapatiwa elimu na watu hawa wa mradi huu wa FOLUR. Walianza na mabibi shamba na mabwana shamba, wakaja wakulima viongozi, na leo wamewafikia wale wakulima wa jamii. Lengo lao ni kuwafikia wakulima wote wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Lengo ni kuhakikisha hawa wakulima wanalima kwa kutumia mbinu zilizo bora, kuhakikisha wanazalisha mpunga zaidi na zaidi. Mimi Sabra Salum Haris, hii ni Kilimo TV, nyuma ya kamera Juma Abutalib. Nikukumbushe tu mafunzo haya katika eneo hili yatakuwa kwa siku tatu darasani, vile vile watakwenda katika sehemu za mashamba kupata kuonesha kwa vitendo zaidi.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara. Sauti ya mkulima, sauti ya maendeleo, ngoma ya juhudi inatufikisha mbali. Tunajenga leo.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa katika maendelezo. Ndugu mgeni rasmi, haya ni maendelezo kama unavyofahamu, mradi ni maendelezo ya mradi. Kuna vipengele vitatu kwa vinne, lakini katika kipengele cha kwanza ile kutayarisha mambo ya jukwaa jumuishi pamoja na watu wa ardhi na maji kufanya kazi pamoja. Lakini kipengele cha pili cha mradi ni kwenye mwendelezo la zao la mpunga, kwa hiyo uzalishaji wa chakula kiwe bora kutoka mwanzo kwenye udongo mpaka kwenye soko. Kwa hiyo na cha tatu tunavyojua ni urejeshaji wa asili. Kwa hiyo hapa tuko katika kipengele kile cha pili ambacho tunachoendeleza nacho cha kuendeleza zao la mpunga vipi lipo. Mwanzo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikuwa tushaanza na wakulima viongozi. Kwanza tulipata mabibi shamba na mabwana shamba wakapata hayo mafunzo wakaendeleza, alafu tena tukaja kuchagua wakulima viongozi ambao watakuwa ndo kama kioo kwa wenzao na kuendeleza. Sasa tuna wakulima wa kawaida ambao hawa watakuwa karibu katika zile shehia za karibu karibu. Kuna shehia 6 nimearifiwa kama 37 kama tulivyoona kwamba watakuwa hapa karibu yao. Kwa hiyo hawa watakuwa na mashamba yao huku huku katika shehia zao, wale wakulima wa kawaida ambao watapata mafunzo ili waendeleze katika shehia zao na wengine waje kusoma kwao kipi kinachofanya katika hayo maendelezo kama utakavyosikia na utakavyoona kwa wakufunzi wenyewe. Hapa Katibu Mkuu, tunao extension officers wa wizara ambao wako katika mkoa wa Kaskazini, wote waliopata mafunzo, baadhi yao wapo pia na wakulima viongozi wengine wa shehia hizo 6, lakini pia wakulima wengine ambao wao watakuwa wanapata yale mafunzo ili kuendeleza na tija. Na wewe ndio mwenye Wizara ya Kilimo unaotaka kwamba mambo yaende vizuri, uzalishaji wa chakula uwe bora, lakini pia kipato kwa wakulima kiongezeke, tuende mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa hayo machache, Katibu, tunaomba tu utufungulie, ni mwendelezo kama ulivyokuja mwanzo wa wakulima wengine na zaidi, ili wale wafaidika wawe wengi katika kipengele hichi. Kwa hiyo kabla sija kukaribisha rasmi Katibu Mkuu, ningeomba kidogo na yeye Dr. Kaoneka ambaye mtaalamu wa hichi kipengele cha mpunga aseme chochote, alafu tukukaribishe Mheshimiwa utufungulie kikao chetu ili na wewe ukafanye vitu vingine.
Ambao walikuwa 46, kwa maana kwamba ziko shehia 23, tukawa tumechukua wakulima wawili wawili, tumezingatia jinsia, mwanaume na mwanamke katika kila shehia, kwa hiyo tukawa na 46. Kwa hiyo mafunzo ya pili yalikuwa ya wakulima viongozi. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya tatu sasa. Kwa hivyo hapa ni mjumuiko wa wakulima viongozi pamoja na wakulima wengine ambao jumla tunategemea kufanya mafunzo ya wakulima 150. Kwa hiyo tumeyagawa katika awamu tatu. Kwa hiyo hapa tunafanya 50, tutakuwa na Kilombero tutakuwa na 50 na Kaskazini na Kinyasini tutakuwa na 50. Kwa hivyo hapa walioko mbele yako ni mkusanyiko wa wakulima wetu viongozi pamoja na wakulima wengine. Kwa hiyo lengo ni kama alivyosema mratibu, ni kusambaza elimu hii kwa watu wengi zaidi juu ya kilimo endelevu cha zao la mpunga.
Kwa hivyo baada ya kusema hayo, mimi sina mengi, tunakukaribisha katika kufungua. Asante sana.
Nimearifiwa kwamba ni mwendelezo wa mradi huu, lakini si kwa mradi huu tu, pia kuna miradi mingi katika sekta ya kilimo ambayo inatoa elimu. Kwa mradi huu nimeambiwa ushapewa mabwana shamba, mabwana wa shamba tayari ushapewa taaluma hii, lakini kuna wakulima viongozi tayari wameshapewa taaluma hii, na leo hii katika mjumuiko huu naambiwa wapo baadhi ya maafisa ugani, lakini pia wapo baadhi ya wakulima viongozi, lakini na wakulima wa kawaida. Tunatoa haya mafunzo si kwa chengine, bali yawasaidie nyinyi. Kwa hiyo faida haya mafunzo haishii hapa, labda ukasaini buku la mahudhurio, ukanywa soda, ukafanya nini. Faida hasa iliyokusudiwa ukafaidike wewe kwenye shamba yako kule. Lazima kuwe kuna tofauti baina ya wewe uliokuja mafunzo na mkulima ambaye hajaja mafunzo haya. Lazima kuwe kuna tofauti. Kama kutakuwa hakuna tofauti, basi itakuwa mafunzo hayana maana. Na hata tunapokuja kufanya tathmini ya haya mafunzo ya tathmini ya mradi umefanya, basi tunachukua wale wakulima ambao wamepatiwa mafunzo na wale ambao hawajapatiwa mafunzo, tuangalie kuna tofauti gani. Tukiona kwamba wale ambao hawajapatiwa mafunzo ndo wanafanya vizuri kuliko nyinyi, tunajua mradi hamkuupokea, hamkuutaka. Lakini tukiona kwamba nyinyi mko vizuri sana kuliko wao ambao hawajapatiwa mafunzo, tunasema mradi umefanikiwa. Na kwenye uzalishaji tunakubaliana sote kwamba mafunzo ni moja tu ya nyenzo za uzalishaji, yaani taaluma ni moja tu ya nyenzo za uzalishaji. Kinachobakia chenyewe chengine kinakuwa kwa mkulima mwenyewe sasa, manake apande kwa wakati, atumie mbegu bora, apalilie kwa wakati, atumie mbolea kwa wakati. Mafunzo peke yake hayawezi yakaleta matokeo yanayotarajiwa. Manake hivyo vitu vingine vyote viwepo pamoja na hayo mafunzo, ndo uzalishaji utaongezeka. Lakini ukiviacha hivi vingine vyote hivyo ukasema mimi nimefundishwa tu, itakuwa taaluma haijakaa sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi, lazima mkawe mifano huko mnakokwenda. Kuna wakulima viongozi, lakini na hao mnaoambao wakulima wa kawaida, baada ya kupata mafunzo hayo, nategemea na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya hao viongozi. Majirani zenu mnaolima lazima waweze kusoma kutoka kwenu. Tunaelewana? Kama itakuwa jirani yako hana cha kujifunza kutoka wewe ambao umeshiriki kwenye mafunzo haya, basi hujajifanyia haki wewe, lakini hujawafanyia haki wakulima wengine, lakini hujawafanyia haki hata walimu waliofundisha hapo, hujawafanyia haki hata walioandaa hayo mafunzo. Kwa hiyo niwaombe sana, tuna miradi mingi inatoa mafunzo haya haya, na mpaka imefika kipindi kwamba wanasema wakulima hawa hata ukiwapa mafunzo ndio hivyo hivyo, mafunzo kama mafunzo washapewa sana. Lakini niwaomba tubadilike. Haya mafunzo lengo lake yatubadilishe sisi, tutumie mbinu bora za uzalishaji ili tuongeze kipato. Ukiona mwenzio anatoa polo 10, 12, 13 kwa robo eka, lazima na wewe ujiulize, mimi na nini? Kwa nini mimi napata polo 3? Nakosea nini? Nakosea wapi? Kwa nini na mimi sipate hizo polo 12?
Kuna watu wanapanda nusu eka, lakini wanachovuna bora wale waliopanda robo eka. Wanavuna sana, wanapata mpunga mwingi kuliko wale wenye nusu eka. Hatujiulizi kwa nini. Sawa, kuna tofauti ya ardhi, lakini na kujitoa wakulima wenyewe pia, ambalo ndo linalokuwa ndo kwa kiasi kikubwa ndo linalofanya tofauti. Maana hata ukienda kwenye mabonde yetu utakuta shamba hii na hii tofauti sana, tofauti ipo kubwa sana. Kwa hiyo tofauti iliyopo sana baina wanovuna vizuri na wanovuna vibaya ni wakulima wenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kufungua mafunzo, lakini nikasema niseme haya. Mradi hii inatumia pesa nyingi sana kufundisha hii. Kwa hiyo sisi kama wizara, lakini na mradi, wanapenda kuona kile ambacho tumekifundisha kinafanyiwa kazi. Na mwingine anaweza akajiuliza kwa nini zinapotokea fursa, mafunzo, ziara na nini, wanakwenda aina fulani tu ya wakulima, wengine hawendi. Mtu anapenda kuchukua wale ambao keshawaona huko kwamba ukiwapeleka mahali wanakuja kutekeleza lile waloliona. Hata ukipata mgeni unajua yule nikaenda shambani kwa fulani ninacho cha kuonyesha. Si mnanielewa? Mtu haleti mgeni tu kwa mkulima ambaye hajielewi. Anatafuta, anampeleka mgeni kwa mkulima ambaye anajielewa. Kwa hiyo naomba na nyinyi muwe sehemu ya wakulima wale ambao wanajielewa kwamba Bimiza hapa kesho kutwa anakuja, labda kuna watu wafadhili wa mradi wanakuja, asipate tabu kuchagua mkulima. Tuna wakulima, nikaenda sehemu fulani kuna wakulima hawa, nikawapeleka kwenye shamba lao limekaa vizuri. Nikaenda wapi kuna wakulima hawa, nikaenda pale na wageni wangu hawatoniangusha. Tunaelewana? Haya, hizo ilikuwa ni na saa zangu. Kwa hiyo muyachukue haya ambayo mtafundishwa. Kwa maana hiyo musikilize kwa makini, mufahamu mnachofundishwa. Hichi tofauti na kile cha shambani. Cha shambani sijui kama imo pati hiyo ya shambani ipo, lakini cha hapa kwanza darasani lazima mukifahamu vizuri, na shambani mtakwenda. Kwa hiyo hichi hapa mkifahamu ili mkaweze kutekeleza. Lakini sio kufahamu nyinyi tu, mkawafahamishe na wenzenu ambao hawajaja hapa, ambao kikawaida haiwezi kuwa rahisi ukawachukua wakulima wote ukawaleta hapa. Lazima utawachukua baadhi ambao watakuwa kama ndo wawakilishi wa wenzi wao. Kwa hiyo kile mnachokipata hapa mwe wawakilishi kweli kwa kuwafikisha wenzenu. Baada ya kusema hayo machache, lakini naamini muhimu, mkiyafanyia kazi yanaweza kaleta tija. Niseme tu haya mafunzo nimeyafungua rasmi.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara. Sauti ya mkulima, sauti ya maendeleo, ngoma ya juhudi inatufikisha mbali.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya kufunguliwa rasmi mafunzo haya na Katibu Mkuu, sasa twende tukaone ni jinsi gani wanapatiwa haya mafunzo. Vile vile tutapata kuja kuwasikia wawezeshaji wa mafunzo haya, vile vile wakulima na viongozi ambao wapo katika mafunzo hayo, ni nini wanatarajia na vipi wameyapokea mafunzo haya kwa siku ya leo.
Tayari, lakini tunajua mwezi tarehe kadha mpaka tarehe, tujalie tarehe, kwa mfano kama Januari tunaanza Disemba, tunasema Disemba ngapi tunaanza? Tunapanda Disemba 21 mpaka Februari tayari tunalima hapo, yani tunapanda Haya, ukiacha kupanda tunataka kwa za mwanzo huku kuandaa shamba, tunaandaa shamba muda gani? Kupanda mwezi wa 12, kuandaa shamba. Maanake hii kalenda ndiyo itakayotuongoza katika mfumo mzima wa ile ukulima wetu wa mpunga. Tayari sasa lazima hii tuijue. Tayari hii lazima tuijue. Hii lazima tuijue. Sasa tukitoka hapo sasa tunatakiwa katika darasa letu tutoke kwamba tuje tukae kwa makundi ili tuifanye hii kalenda.
Hapa tunaanza ulimaji, hapa tunaanza namba 1, lakini zilikuwa zije hivi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hii hapa pana hii, maanake zinatakiwa ziwe 12 hizi. Ndio kwambia hii hapa ipasue hii mchane hii.
Haya, tunaanza kalenda ya mazao, zao la mpunga. Cha kwanza tunatakiwa tupange mwongozo wa hii miezi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Tukishapanga miezi hii miezi kwanza tunapiga mstari kalenda yetu, tunaitengeza kalenda. Mwalimu hajipiga mstari japo kwa temporary tu moja kwa moja hapo.
Kwa kuanza namba 1, kutayarisha shamba, tunaanza mwezi wa 11 na 12. Kupanda tunaanza Januari mwezi wa kwanza na wa pili. Palizi namba 1, tukaona sisi katika grupu letu tunaweka palizi yetu na nani mwezi wa pili. Namba 4, mbolea namba 1. Mbolea namba 1 tukaona kuvisha za kupalilia namba, tushapata palizi namba 1 tutie mwezi wa kwanza na wa pili. Namba 5 tukaandika palizi namba 2 na palizi ya pili, tunaenda tukaandika mwezi wa tatu na wa nne katika sehemu hapo inapofanyika hizo palizi. Namba 6, mbolea namba 2 nayo pia ikawajibika katika group namba mwezi wa tatu na wa nne. Kuinga ndege tukaona katika kalenda yetu tuanze mwezi wa tano na wa sita.
Kwa jina naitwa Rukia Wahabi Muhammad, ni afisa uzalishaji kutoka Wizara ya Umwagiliaji Maji chini ya Idara ya Umwagiliaji Maji Zanzibar. Lakini leo tupo katika mradi wa FOLUR tukiwa katika mwendelezo wa mafunzo kwa wakulima. Leo hii tupo Donge, shehia ya Donge Pale, ambapo wakulima viongozi pamoja na wakulima wadogo wadogo kupitia shehia hii ya Donge Pale watapata mafunzo ya kitaalamu kuhusiana na uzalishaji wa zao zima la mpunga. Lakini leo hatua ya mwanzo wakulima wa Donge Pale wamepata mafunzo kwenye suala zima la uandaaji wa kalenda ya msimu. Mkulima kabla hajatakiwa kulima anatakiwa awe na kalenda yake ya msimu ambayo hii itamuonyesha activity zake zote atakazozifanya kuanzia mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu ili iweze kumletea kumbukumbu baadaye. Hali kadhalika, baada ya kalenda ya msimu, mkulima atafundishwa njia bora ya kuweka kumbukumbu ili iweze imsaidie katika msimu unaofuata. Kwa hiyo kwa siku ya leo wakulima watapitia mada hizo mbili. Hali kadhalika tutawagawa wakulima kwa vikundi, tuwaone je, wamelielewa hili somo, na kila kikundi kimoja kiweze kufanya kalenda mbili. Watafanya kalenda ya mazao, hali kadhalika watafanya kalenda ya msimu. Kupitia mradi huu wa FOLUR au kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kupitia serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunashukuru kuupitisha huu mradi kwa sababu huu mradi umekuwa ni mkombozi kwa Unguja na Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa upande huu wa Unguja ama Zanzibar, huu mradi unashughulika sana kwa mkoa wa Kaskazini Unguja yote kwa ujumla, ingawa kwamba leo tupo hapa Donge Pale, baadaye wiki ijayo tutakwenda kusomesha mafunzo haya haya katika shehia ya Kilombero. Vile vile wiki inayofuata ya mwisho tutakwenda kusomesha katika shehia ya Kinyasini.
Jina langu Hamisi Msefu, ni mkulima wa kilimo cha mpunga.
Kutoka shehia ya Donge Kipange. Tumepokea mradi huu kwa mafunzo ya kilimo cha mpunga. Tumepokea vizuri kwa sababu una lengo la kuhamasisha sisi wakulima tulime na tufanikiwe katika kipato zaidi. Na vile vile nimepokea mafunzo haya kwa upendo kwa sababu nitajiamini katika shughuli zangu za kilimo, kuandaa kalenda la kilimo, kujua muda wa kulima na mbegu bora, na vile vile na kutegemea kupata mavuno zaidi. Ni mradi mzuri na una lengo moja la kuhakikisha tunatengeza au tunaleta mafanikio makubwa katika ukulima wa mpunga. Na kubwa zaidi ni kuwa na wakulima wengi wa mpunga katika shehia zetu na mkoa kwa jumla. Kabla ya kupata mafunzo haya, kusema kweli tulikuwa tunalima kimazoea. Nalima kimazoea, ukifika mwezi wa 10 wa 11 ni tunaanza kulima, tunateremka shambani kulima. Bila kupata mafunzo au kabla ya kupata mafunzo haya, ilikuwa kipato, yani ukulima wetu ni wa kubahatisha na kipato kiko chini. Kwa hiyo tunategemea baada ya kupata mafunzo haya nitapata kipato zaidi na mavuno yatakuwa makubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Hadia Fumu Hamisi, natokea shehia ya Pale. Haya mafunzo nimeyapokea vizuri kwa sababu yana faida katika kilimo cha mpunga. Kabla ya mafunzo nilikuwa sijui kutunza kumbukumbu, nilikuwa nalima tu wala sijui nianze vipi. Najua nachukulia miongo tu, tunasema ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 10 tunaanza kutayarisha shamba, tunakushanya pesa zetu, tunaambiwa na bwana shamba, jamani, kulima tayari, tunapeleka pesa, tunakaa kule, halafu tunaenda kuchimbiwa. Kwa maana hiyo tukishachimbiwa tunakaa, tunaambiwa tena tutoe pesa za kuburuga, tunapewa, tunatoa pesa za kuburugiwa, tunaburugiwa, tukishaburugiwa sie tunakaa tunasubiri wenyewe, tunasema tunasubiri wingu la Krismasi. Ikimaliza wingu la Krismasi Disemba ile, tunateremka bondeni, tunaanza kwenda kupanda. Kwa hiyo tunapanda, tukisha tunakaa tunasubiri mpunga ukesha kuota, tunaanza kwenda kupalilia. Kwa hiyo ilikuwa tunalima tu, hatujui kama tuende kwa hatua gani na hatua gani. Kumbe mkulima anatakiwa aende kwa hatua. Utayarishe konde lako vizuri, kwanza ulitayarishe shamba lako kwa kuchimbiwa, kesha likae mwenyewe, kesha ulimiwe, ukapande kwa wakati na uende na hatua kwa wakati, bila kila hatua na ulime kwa hatua bin hatua, ili upate kipato kizuri.
Naitwa Salma Kombo Mshenga, ni afisa ugani katika mradi wa FOLUR. Tukiwa katika mwendelezo wa kazi za FOLUR, tunaendelea na kutoa mafunzo katika mkoa wa Kaskazini ambao mradi unafanya kazi zake. Tumeanza na ma extension, mabibi shamba na mabwana shamba. Tulikuwa na mabibi shamba na mabwana shamba 20, na baada ya bwana shamba na mabibi shamba tukaenda kwa wakulima viongozi ambao tulitoa mafunzo kwa wakulima viongozi 38 ambao wanahusika katika shehia za miradi. Tuna shehia 24 ambazo zinafanyiwa mradi na mradi wa FOLUR. Katika shehia 24 hizo kuna shehia 18 ambazo zinashughulika na kilimo cha mpunga. Katika shehia 18 kila shehia tumechukua wakulima viongozi wawili. Na baada ya kuwapatia mafunzo wakulima viongozi, leo tunaendelea na wakulima ngazi ya jamii, nao tunaendelea kuwapatia mafunzo ya kilimo endelevu cha zao la mpunga. Leo tuna wakulima 37 ambao hawa ni wakulima wa ngazi ya jamii tukishirikiana na wale wakulima viongozi 13. Kwa hiyo jumla tuna wakulima 50 kwa siku ya leo ambao tunaendelea kuwapatia mafunzo hayo. Lengo la mradi ni kuwafikia karibu wakulima wote wa shehia hizi ambazo zinashughulika na mradi wa FOLUR. Na mategemeo yetu kwamba baada ya mradi huu wakulima wote watakuwa wamepata mafunzo hayo na kuyafanyia kazi, na tunategemea mabadiliko makubwa ya kilimo cha mpunga katika mkoa huu wa Kaskazini. Baada ya mafunzo yetu ya leo, baada ya mafunzo leo tutakuwa hapa kwa muda wa siku 3, na baada ya hapa tutakwenda Kinyasini, ambako nako Kinyasini tutakuwa na mafunzo ya siku 3 Na huko pia tutakuwa na wakulima tofauti wa ngazi ya jamii na wakulima viongozi pamoja na maafisa ugani ambao tuliwapatia mafunzo. Na baada ya kutoka Kinyasini tutakwenda tena Kilombero ambako na huko pia tutakuwa na jumla ya wakulima 50, 12 watakuwa ni wakulima viongozi na wakulima 38 watakuwa ni wakulima ngazi ya jamii. Hao wote kwa awamu hii ya tatu tunategemea kuwapa mafunzo haya ya kilimo endelevu cha zao la mpunga, ili lengo kuu ni kuongeza uzalishaji katika mkoa huu wa Kaskazini.
Baada ya kuwasikiliza wakulima, vile vile wadau na wawezeshaji wa mafunzo haya kwa siku ya leo, ni mengi tumepata kuona, vile vile kujifunza kuhusiana na mradi huu wa FOLUR, ni vipi unaendelea kufanya kazi katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Hapa ni Donge Pale. Sisi Kilimo TV lengo letu ni kuhabarisha wewe kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Juma Butali. Usiondoke Kilimo TV kupata mengi ambayo tunakuandalia. Kwa heri.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.